Sisi ndio tulikuwa tukifika kwenye jitimai kubwa kule Kenya, kulikuwa kuna mpaka leo kuna sehemu inaitwa Diani. Sisi tulikuwa tukienda, mimi na miaka 10 nilikuwa nikienda Diani, anajua Amiri Lulu, tunachungulia kama vile watoto wanapochungulia, na sisi tunapiga kelele zile zile. Leo eti na sisi ndio tunasimama mbele tunatoa mawaidha, wakati tulikuwa tunawafanyia wazee kelele, na wazee walikuwa hawatufukuzi, wanatuambia tuacheni kelele, na watoto hawafukuzwi msikitini. Wanasema siku ukiona msikiti wenu hauna watoto mjue mmeangamia. Na ndio misikiti mingine inakuwa hivyo. Maamiri hawa ndio waliotupendezesha wakatulia himma na hamu ya kuipenda dini na hamu ya kuzungumza. Tukauliza, kwa nini huyu Amiri Lulu ndio jina lake? Asema hapana, mzee Darwesh alikuwa anasema huyu akiongea maneno yake kama vile lulu, akaitwa Amiri Lulu. Mwenyezi Mungu awaeke maamiri, msivunjike moyo na kazi hii, na maamiri wetu hapa Wafuoni ambao ni Fuoni imezaa hii Kianga na Kidoti, kina Amiri Wakati, Amiri Ali, katibu wangu Jabu, ni watu muhimu mno wanaofanya hizi kazi. Kama kuna watu wananisikia, msije mkawatupa mikono watu waliokubali kubeba risala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuitangaza katika ulimwengu leo.